Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya kazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii.
Karibu sana katika kipindi cha Ijue Watumishi Housing, na leo upo na mimi mtangazaji wako Mary Jane Makawia. Watumishi Housing ni taasisi ambayo inajihusisha na ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambazo zipo za kuuza, za kupanga pamoja na maeneo ya biashara. Hivyo tumekuwa na vipindi mbalimbali tukionyesha miradi tunatekeleza nchini, mradi wa Bunju B, mradi wa Kigamboni, Magomeni, Mwanza, Dodoma na Morogoro. Hivyo katika hivi vipindi nimepokea maswali mengi sana kutoka kwa nyie watazamaji, na nikasema sio mbaya basi katika kipindi hiki niungane na wenzangu kutoka Watumishi Housing ili tuweze kupatia majibu ya haya maswali yetu wateja wetu wapendwa. Hivyo leo katika kipindi nitakuwa na wenzangu ambao hivi punde nitatambulisha na tupo katika kujibu maswali yenu. Karibuni sana.
Karibu Watumishi Housing.
Watumishi Housing ni taasisi ya serikali inayojihusisha na ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa ajili ya watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii na wafanyakazi wa sekta binafsi.
Sifa mojawapo ya nyumba zetu ni bora na ni imara.
Nyumba zetu ziko karibu kabisa na huduma za kijamii kama vile shule, hospitali, makanisa, misikiti.
Bei za kupanga zinaanzia kwa kiasi cha 100,000 tu.
Mchakato wa kukabidhiwa nyumba yako baada ya kukamilisha malipo unachukua muda wa siku 2 tu.
Kwa upande wa kununua, bei ya nyumba inaanzia milioni 44 tu.
Njia zetu za malipo ni bora na rahisi zaidi.
Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la Watumishi Housing. Pia usisahau kusubscribe channel yetu uwe wa kwanza kutazama video zetu.
Karibu sana.
Nyumba bora kwa bei nafuu.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Kipindi ni Ijue Watumishi Housing na upo nami mtangazaji wako Mary Jane Makawia. Kama nilivyoeleza hapo awali, katika kipindi cha leo nitakuwa nimeungana na maafisa wenzangu kutoka Watumishi Housing, na lengo kubwa kwa kuleta hapa maafisa kutoka Watumishi Housing ni kuweza kujibu maswali yenu nyinyi wateja wetu. Mmekuwa mkituuliza maswali mengi sana, nikaona sio vyema nijibu peke yangu bali niweze kujibu na wenzangu. Hivyo karibuni sana maafisa kutoka Watumishi Housing, naomba mjitambulishe kwa majina yenu pamoja na vyeo vyenu waweze kuwajua.
Asante sana Mary Jane. Kwa majina naitwa Sophie Cornel Mtaki, ni afisa miliki mwandamizi wa Watumishi Housing.
Asante sana ndugu Mary Jane, kwa jina naitwa Irene Kasanda, afisa masoko wa Watumishi Housing.
Hivyo umesikia nipo na afisa miliki kutoka Watumishi Housing na afisa masoko. Kwa hiyo maswali yenu tunaanza kuyajibu hivi punde. Nikianza na maswali ambayo tumekuwa tukionyesha miradi yetu mbalimbali na wateja wetu mmekuwa mkijiuliza, hivi Watumishi Housing ni taasisi ya serikali of course, lakini wanataka kujua, je, wanaweza kununua nyumba Watumishi Housing ni wateja wa aina gani? Labda Irene unaweza kusaidia?
Asante sana ndugu Mary Jane kwa swali lako. Nyumba zetu, watu ambao wanaweza kununua nyumba kwanza ni watumishi wa serikali. Anaweza kanunua nyumba mtumishi wa serikali, serikali kuu au taasisi. Lakini pia kategori ya pili ni kwa watumishi wa sekta binafsi, ili mradi tu wawe wachangiaji wa mifuko hapa hifadhi ya jamii. Lakini pia hata kwa wajasiriamali wanaweza kununua nyumba zetu, ili mradi lazima wawe wachangiaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Tunapoongelea mifuko ya hifadhi ya jamii tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kuna mfuko wa PSSF ambao upo na pia NSSF. Lakini ukiondoa hapo pia kwa watumiaji wa bima ya afya. Bima ya afya naongelea mimi ni bima ya NHIF. Wao wanaweza pia wakanunua nyumba zetu.
Asante sana Irene kwa ufafanuzi huo mzuri sana. Sasa Sofia, baada ya kujua kwamba wateja wa nyumba ni hao group la wateja Irene, wateja pia wanapenda kujua kwa sasa hivi Watumishi Housing wana miradi wapi, mikoa ipi na miradi ikoje?
Asante sana Mary Jane kwa swali zuri. Kwa sasa hivi Watumishi Housing ina miradi katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam ambako kwa hapa tuna mradi Bunju na Kigamboni Geza Ulole, lakini vile vile tuna mradi wa nyumba Mkundi Morogoro, tuna miradi miwili pia Dodoma ambayo ni Kisasa Hilltop na Kisasa Lirini. Lakini pia Watumishi ina mradi Mwanza ambazo nyumba zetu ziko katika eneo la Kisesa wilaya ya Magu. Kwa hiyo wateja wetu ambao mko katika hiyo mikoa mnaweza mkanufaika na huduma zetu za kupata nyumba bora na kwa bei nafuu kabisa. Lakini vile vile hata kama huishi katika mikoa hiyo taja ambayo tuna miradi yetu kwa sasa, unaweza ukanunua nyumba Kwa matumizi yako mengine ya biashara kama vile kupangisha. Kama mnavyofahamu, nyumba ni mtaji. Ukimiliki nyumba, maana yake wewe unakuwa una mtaji ambao unaweza kukatumia hati ya nyumba ile kupata mkopo kwa ajili ya kujiendeleza katika shughuli zako zingine mbalimbali. Karibuni sana.
Nashukuru Sophie umetoa ufafanuzi wa hilo swali, maana watu wengi wamekuwa wakiuliza, je, mimi kwa mfano naishi Mara au naishi Iringa, siwezi nikanunua nyumba Dar, lakini nimekusikia hapo ukisema kwamba wakiwepo mkoa wote wanaweza kununua. Sasa swali lingine, nimeona hujahitaja Magomeni Watumishi House pale, lakini wateja wamekuwa pia wakipenda kujua pale tunauza nyumba au tunapangisha. Labda Irene unaweza kufafanua nyumba zilizoko pale.
Asante sana ndugu Mary Jane. Kwa upande wa Magomeni tayari mradi wa kuuza ulishamalizika kwa muda sasa hivi, lakini pia tungependa kuwajulisha ndugu watazamaji, tuna eneo la biashara ambayo ni nzuri sana hapa, limekaa sehemu ambayo hapa ni ya biashara, ni karibia hapa na mwendo kasi, kwa square mita ni 20,000 hapa na 700. Ni sehemu ambayo ni nzuri. Kwa mtu yeyote ule ambaye ana wazo la biashara anaweza akaja pale kwa ajili ya kuweka biashara ya pharmacy, wateja wapo. Kwa ajili ya biashara ya gym. Jengo zima tuna wateja 88. In apartments ziko 88. Sasa you can imagine kwamba kila nyumba ina watu wangapi. Kwa hawa watu tu wa ndani ya jengo tayari ni wateja wapo. Kwa kuna biashara nyingi ambazo hapo unaweza ukafikiria ukiachana na hizo ambazo alizotaja pharmacy, gym na pia biashara nyinginezo. Tungependa kuwakaribisha sana, karibuni sana Watumishi Housing.
Jamani wateja wetu, mlivyosikia nyumba za Magomeni zimeisha, lakini maeneo ya biashara yapo. Sasa nikija hapo kwenye maswali mengi, naona maswali mengi sana kwenye njia za malipo. Jamani, wateja wanataka wajue, ukija kwenye upande wa kupanga wanalipaje, lakini vile vile kwenye upande wa kununua wanalipaje. Na unaona swali kubwa sana kwenye mpangaji mnunuzi. Lakini kabla sijaenda huko, labda Sophie unaweza kutufafanulia mteja akitaka kununua nyumba hapo Watumishi Housing, njia zetu za malipo ni zipi?
Asante sana Mary Jane. Kwa wateja wetu ambao wanahitaji kununua nyumba kutoka Watumishi Housing, tuna njia nne za malipo. Njia ya kwanza tunaita ni malipo endelevu au progressive payment. Njia hii mteja anakuwa anafanya malipo kidogo kidogo wakati tunaanza ujenzi wa mradi. Kwa hiyo wakati mradi ukikamilika, basi mteja anaweza akachukua mkopo benki au anaweza akapata cash akamalizia kiwango kile ambacho kimekuwa kikibaki baada ya kuwa alikuwa anaendelea kufanya malipo yake kidogo kidogo wakati wa utekelezaji wa mradi. Njia yetu ya pili ni mpangaji mnunuzi au kwa Kiingereza tunasema hire purchase. Utaratibu huu unamwezesha mteja wetu kuweza kumiliki nyumba kwa kufanya malipo yake kidogo kidogo kwa kila mwezi kwa kipindi kisichozidi miaka 25 kwa mtumishi wa umma, lakini pia kwa kipindi kisichozidi miaka 5 kwa wale wanachama wa mifuko ya jamii, tukiwa na maana wanachama wa PSSF, NSSF na NHIF. Njia yetu ya tatu ambayo mteja pia anaweza akaweza kumiliki nyumba zetu ni kupitia mkopo wa nyumba au tunaita mortgage loans, ambazo sisi kama watumishi tumeingia makubaliano na baadhi ya benki hapa nchini ili kuwawezesha wateja wetu ambao wanapenda kunufaika na miradi yetu waweze kupata mikopo kwa njia rahisi kabisa na wao waweze kuwa sehemu ya umiliki wa nyumba zetu. Benki hizi ni pamoja na NBC, NMB, CRDB, Azania na Tanzania Postal Bank. Na njia ya tatu ambayo pia inaweza kumfanya mteja wetu aweze kumiliki nyumba ni kupitia cash au tunaita outright purchase. Kwa wateja ambao wanaweza kununua nyumba kupitia cash, kwa sababu nyumba zetu bei zake ni rafiki sana. Kwa hiyo unaweza kukuta mteja ana hela zake na anahitaji kununua nyumba, tunamkaribisha pia akiwa na pesa zake afike ofisini kwetu na anaweza kumiliki nyumba yake kwa kipindi kisichozidi siku 7. Atakuwa amekamilisha taratibu za manunuzi na tutamkabidhi nyumba yake. Hii ni pamoja na kupatiwa hati ya umiliki kwa nyumba zile za chini, na kwa nyumba zile ambazo ni za magorofa basi tutampatia hati pacha au tunaita unit title. Karibuni sana.
Labda Sophie ungemalizia tu na kwa mteja anayetaka kupanga, taratibu za malipo zikoje?
Asante sana Mary Jane. Kwa wateja wetu ambao wanataka kupanga nyumba katika miradi yetu, taratibu za malipo ni kwamba mteja ana uwezo wa kulipa kodi kila mwezi, lakini pia hatujaondoa nafasi ya mtu kuweza kulipa kodi kwa miezi 3, miezi 6 au hata mwaka kulingana tu na uwezo wa mteja. Lakini kiwango cha chini kabisa ambacho mteja wetu anaweza akatulipa sisi kodi Tumeruhusu mteja aweze kufanya malipo ya kila mwezi ya kodi yake ili aweze kumudu pia gharama zingine za maisha. Kwa hiyo wateja wetu mnaweza mkaona kwamba watumishi tumejaribu kuweka mazingira rafiki ili kuwawezesha watumishi wa umma pamoja na wananchi kwa ujumla waweze kufurahia na kupata huduma kutoka kwa Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Du, miaka inakwenda na ndoto za kujenga zimeshapotea, kona zote za michongo zimepigwa pini.
Naona kama unataka kudata. Kwani unadhani kama huna uwezo wa kununua kiwanja na kujenga basi ndio uone maisha yamekupiga? Hapana, usimwage povu kulalamika bure. Kwani Watumishi Housing Company ni taasisi iliyopewa dhamana ya kuhakikisha watumishi wa umma, wafanyakazi wa sekta binafsi na mwanachama yoyote wa mfuko wa hifadhi ya jamii anamiliki nyumba kwa bei nafuu kabisa.
Ndiyo, Watumishi Housing Company wamekurahisishia sasa kwa miradi ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Dodoma, Bunju B, Kigamboni Dar es Salaam na kadhalika. Miliki nyumba bora toka Watumishi Housing kwa mkopo wenye masharti nafuu au kwa njia ya mpangaji mnunuzi. Unasubiri nini we mtumishi wa umma, sekta binafsi na mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii? Fika ofisi zao Posta, jengo la Golden Jubilee Towers, ghorofa ya 4, Dar es Salaam, au wasiliana nao kwa 0715353465.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Irene, wateja wanaokuwa wanauliza kwenye nyumba za kupanga bei ya chini kabisa ni shingapi na bei ya juu kabisa ni shingapi, na hii nyumba ambayo ni ya bei ya chini inakuwa ni nyumba ya aina gani pamoja na ile ya juu ni aina gani, na kwenye upande pia wa kununua napenda wajue hivyo hivyo, ile ya chini ni shingapi na ya juu ni shingapi.
Asante sana Mary Jane. Kwa upande wa kupanga, nyumba bei ya chini kabisa ni 100,000, ambayo nyumba hiyo inakuwa ina vyumba viwili, kwa maana kwamba kati ya vyumba viwili chumba kimojawapo kinakuwa kina master bedroom, chumba kingine kinajitegemea. Unapata jiko, unapata sebule na nyumba ambayo ni peke yako, yani inakuwa iko katika compound kwenye sehemu ya kiwanja chako wewe mwenyewe. Na bei ya juu kabisa ni 350,000. Unapata nyumba ya vyumba vitatu, kimojawapo ni master bedroom, vyumba viwili, jiko na sebule. Hii nyumba hapa ni apartment ambayo iko Geza Ulole. Kwa upande wa kununua nyumba ya bei ya chini kabisa ni milioni 44. Unapata nyumba yako nzuri ya vyumba viwili, inakuwa chumba kimoja ni master bedroom, jiko, sebule, public toilet vipo ndani. Lakini pia nyumba ya juu kabisa ni nyumba ya milioni 91. Inakuwa ni nyumba kubwa kabisa ya vyumba vitatu, kimojawapo ni master bedroom, unapata sebule kubwa, unapata dining, unapata public toilet. Ni nyumba ambayo inajitegemea peke yake, ni nyumba ambayo ni nzuri tu. Ndio.
Asante. Sasa hapa wateja baada ya kuwa wamesikia kwamba kuna nyumba ziko maeneo gani, bei zake na za kupanga. Sasa naona hapa kuna swali lingine, kodi za nyumba zetu je, zinakuwa na service charge? Na kama je zinakuwa na service charge, service zipi tunakuwa tuna offer katika ile hela tunakuwa tuna charge?
Bei ya kupanga hapa 350,000 kwa mradi wa Kigamboni inajumuisha ulinzi ambayo inakuwa iko ndani ya hapa service charge, lakini kingine ambacho kinachojumuisha inakuwa ni garbage collection ambayo ni uzoaji kwa takataka, lakini pia na usafi wa common area ikiwemo kwenye barabara, kuna sehemu nyingine zote.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Habari, naitwa Pendo Samson, ni afisa milki wa mradi wa nyumba za Watumishi Housing uliopo Geza Ulole Kigamboni. Napenda kuwakaribisha wateja wetu katika nyumba zetu ambapo kwa sasa tumebakiwa na nyumba za aina mbili tu. Kuna nyumba za vyumba vitatu bila master kwa kodi ya shilingi 300,000 tu na vyumba vitatu wenye master kwa shilingi 350,000. Nyumba zote hizi mbili zinakuwa na jiko, sebule pamoja na balkoni ya mbele na nyuma. Tunapokea kodi ya mwezi mmoja mmoja tu. Kodi hiyo inajumuisha service charge ambayo ni gharama ya ulinzi, usafi pamoja na takataka. Wahi sasa, kwani nafasi zimebaki chache. Karibuni sana.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.